Ukuaji wa sekta ya viwanda unategemea kuwepo kwa watendaji wenye mtizamo na uzingatiaji endelevu wa viwango vya ubora na tija. Aidha, watendaji katika sekta ya viwanda wanatakiwa kuwa na ujuzi na stadi zinazohitajika katika kujenga na kuendesha viwanda sambamba na kuhudumia sekta yenyewe. Utakumbuka kuwa falsafa hii ya Kaizen imeasisiwa huko Japani kama sikosei, na tuwashukuru ndugu zetu wa Japani kwa sababu wamekuwa bega kwa bega nasi katika kutufikishia programu mbalimbali ambazo zinalenga kuendeleza sekta mbalimbali hapa nchini. Japani kupitia shirika lake la JICA wamekuwa na programu nyingi katika sekta ya kilimo, katika sekta ya uchumi, katika sekta ya miundombinu. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kutoa shukrani za dhati kabisa kwa wenzetu wa Japani kwa kuendelea kutusupport katika masuala mbalimbali. Kama ambavyo sote tunafahamu, nchi ya Japani haikujaliwa kuwa na rasilimali nyingi kama ambavyo zimejaliwa nchi za Kiafrika pamoja na nchi, lakini kupitia falsafa mbalimbali ambazo wameziasisi wameweza kupiga hatua kubwa sana kimaendeleo na kuwa na viwanda ambavyo vimeweza kuhimili ushindani wa kibiashara na bidhaa zinazozalishwa katika viwanda vyao duniani. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya naamini tutajengewa uelewa wa kutosha sana kuhusiana na namna gani ambavyo falsafa hii imeweza kufanikiwa katika nchi ya Japani. Kwa naambiwa kwamba kampuni kubwa ya uzalishaji wa magari inaendeshwa kwa kutumia hii falsafa ya Kaizen, na hakuna asiyefahamu namna ambavyo kampuni hii kubwa au kiwanda hiki kikubwa cha uzalishaji wa magari duniani imefanikiwa. Moja ya siri ya mafanikio ya Japani katika kujenga uchumi wa viwanda ambao umeweza kuhimili ushindani na wa ubora wa bidhaa kama ambavyo nimesema ni mafunzo na matumizi ya mbinu bunifu na stadi za viwandani kwa kutumia falsafa ya Kaizen. Napenda kutoa shukrani za kipekee kwa serikali ya Japani kwa kukubali kutushirikisha kuhusiana na falsafa mbalimbali ambazo wenyewe wamezitumia na kufanikiwa.
Pia naitwa Richard Poleza, ni kaimu mkuu wa kitengo cha Kaizen ambao kiko chini ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Idara ya Viwanda. Tumefika leo hapa Songea kwa lengo la kufanya mafunzo ya Kaizen, kuhamasisha watu hii falsafa ya Kaizen katika mkoa wa Ruvuma. Lengo la kufika hapa ni mwendelezo wetu wa kutoa mafunzo ya falsafa ya Kaizen katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Hadi hivi sasa tumeshafikia mikoa 15 na huu mkoa wa leo, mkoa wa Ruvuma, ni mkoa wa 16 katika mafunzo haya ya Kaizen. Hii neno la Kaizen ni neno la Kijapani ambalo linaundwa na maneno mawili, kai ambalo ni badiliko, maana yake kwa ujumla inasema mabadiliko endelevu, ndi kwa lengo la kuhamasisha watu kusoma hii falsafa ya Kaizen. Kwa leo tutakuwa na mafunzo ya siku moja kuhamasisha watu waweze kuingia kusoma hii falsafa ya Kaizen. Baada ya hapo tutakuwa na mafunzo ya darasani ya siku 4 na pia mafunzo ya vitendo kwa wiki 6. Hivyo wito wangu kwa mkoa wa Ruvuma ni watu kuja kusikiliza hii falsafa ya Kaizen ambao tuna wakufunzi wabobezi kutoka Wizara ya Viwanda wamekuja kwa ajili ya kutoa mafunzo haya, na baadaye hapo hii falsafa, haya mafunzo watu waweze kuyatumia kwenye uzalishaji mali wa kila siku katika sehemu zao mbalimbali.
Naitwa Julius Kabogo, natokea Serengeti Bakery. Nipo pale Serengeti kama msimamizi wa uzalishaji wa mikate. Kwa tumekuja hapa kwenye Kaizen kujifunza jinsi ya ufanisi kwenye kazi zetu na ukuzaji wa viwanda, pia kuweka mtiririko ambao unaeleweka ili tusicheleweshe kazi, kazi ziende kiasi.
Hilda Ng'onda, natokea wilaya Mbinga. Nipo kwenye shughuli za uzalishaji na kusindika sembe pamoja na mafuta ya alizeti. Niko mahala hapa kwa ajili ya kujifunza somo linalohusiana na Kaizen ambalo linatufundisha namna ya utendaji wa kazi katika viwanda vyetu na namna ya ufanisi wa utendaji wa ile kazi na namna ya kufanya, namna ya mpangilio na mambo mbalimbali ambayo yanastahili kufanyika katika viwanda hivyo ambavyo vinavyosindika nafaka na bidhaa mbalimbali. Pia tumepata elimu ya namna ya kuifanya hii kazi au kuturahisishia namna ya kufanya kazi pasipo kutumia muda mwingi, tunatumia muda mfupi. Inawezekana katika utendaji wetu wa kazi tunatumia muda mwingi sana katika utendaji wa kazi, kumbe tunashindwa kujua namna ya kuratibu au mpangilio wa kuweza kupangilia zile kazi ili ziweze kuturahisishia namna kuzifanya. Kumbe tumekuja hapa kupata hili somo na ndilo linatukumbusha na kutupa nafasi au fursa ya kujua namna gani ya kuratibu au kupangilia shughuli zetu, namna tunavyoziendesha na namna tunazofanya, na kuturahisishia namna kufanya kwa wakati, pasipo kazi moja ya kuisha siku ya leo tukaipeleka mpaka siku ya pili.